Hi guys, kama kawaida Baba County, nimekuja kutembelea kwa hii nyumba. Hii nyumba tunaingianga venye tunataka. Hi.
Hi.
Wewe sasa ni si first born, third born.
Yeah.
Third born, first born ni fourth born.
No, mi ni fourth born. Mm.
Fourth born ni Clara ni Clara ni third born.
Clara ni third born. Yeah.
Wewe mimi hata sijijui.
Huh?
Mili ni oh, second born.
Mili ni second born.
Sasa huyu anakuanga fourth born.
Yeah.
Na yeye ndiye anaongeanga by the way.
Last born. Ah.
Wewe ndio last born. Last born kwa madem.
Ah, tuko na Junior na Jeff lakini wa mademu.
Kwa madem.
Yeah.
But I'm proud of you.
Yes.
Kama kawaida, wewe ndio msichana mrefu hapa.
Aha. Sipendi utani, ah.
Si utakuwa mrefu.
Amen.
Okay, ungependa watu wanakuambianga nini shule ukiwa wanasemanga kale kafupi ama
Ah, no, no, no. Kwa sababu wafupi ni wengi. Kuna wafupi wangu.
wanakudescribing aje? No, but wanakudescribing.
No, wananidescribe tu kama Vicky.
Hakuna jina ingine ati sister Adema Facebook.
No, no, no. Ni wakute. Oh, sister, hiyo ni common.
How do you cope up?
Ni ngumu. Lakini
Wakupate kwa kibanda. Unakula kibanda na sister yako wako online.
Wala imagine.
Ah, lakini si
Sasa unasema tu ni normal.
na unaambia ule ni maisha yake, yangu ni yangu.
I'm just a comrade.
Oh.
Mm.
So umebakisha miaka ngapi umalize?
Two more to go.
Two more to go.
Yeah.
Eh.
Ni mbali.
Ni mbali. Ah, but unamaliza kama tushachukua president mpya.
Exactly.
Eh, one term. So unamaliza 2028.
No, 2027 graduation. December.
Tunakuja. Yo graduation tunakuja.
Yeah. Mfikeni.
Unataka tukuje na nini? Maua.
Msisahau iPhone.
iPhone.
Ah, oh, hiyo ni maua ya pesa.
Inaitwa money.
Eh.
Hiyo maua.
Inaitwanga money sijui bugu.
Money buffet.
Yeah.
Money boutique. Eh, fula pesa ingine tena. Andika ndio to mark ndio siku.
Eh, hiyo maua.
Okay, umesema iPhone, maua ingine.
Uh-huh. Uh-huh. Ah. Hiyo ndo main.
Tusilete boyfriend.
Achana na hiyo.
Hiyo utajitafutia.
Mapenzi waacha kwanza. Hey, wacha.
Ati mapenzi wacha. Uliheartbreakiwa basi.
Nani?
Ukisikianga mtu anakwambia ati mapenzi wacha, huyo amekapitia.
No. Si ati nimekapitia. Hebu niambie experience yako ya love.
Mimi mi yangu wacha.
Eh. Ushaivunjwa moyo?
Vikiri nilivunjwa, ina sahau. Hii hata na watching anajuanga Meru.
Eh. Kabila gani?
Bana nikachoma fare mpaka Meru.
Hey.
Nikaenda nikavunjwa roho.
What?
Huyo msichana okay, alinipenda.
Sasa ni wewe ulienda, si ati wewe ulimtumia fare.
Alafu no, nilikuwa okay, tulianza kupendana tukiwa high school.
Mhm.
Mimi nilikuwa form 3, alikuwa form 2.
Yes.
So huko Isiolo. So mapenzi kashika, alafu alikuwa mrembo.
Mhm.
Sasa yeye ali make sure amenisnatch. Unajua kusnatch? Like mimi shule I was the bad boy.
Mm. Yeah.
Sasa kila wasichana walikuwa wanataka kuwa na mimi.
Mhm.
Alafu mimi nilikuwa Nairobi, alafu niko na hiyo bad boy yani sasa sasa alafu natoka Kibera, watu wanashangaa ya.
Nini? I know. Mm.
Acha niwaambie shule yetu. We, hebu kabla nirudi kwa story ya love.
Mm.
We shule ulikuwa unasoma, ulisoma pi secondary?
Nilisema nini? Naitwaje shule nini? Naitwaje? Sabata.
Sabatia.
Oh.
So awaye nyinyi we sasa wanajua tu we ni ushago, si ndio?
Yes.
Sasa sisi tulitoka Kibera watu watatu.
Mhm.
Tukaenda Isiolo. Tukiwa form 1 wale tulikuwa nao Kibera tu wakaanza kudanganya, wakaulizwa nyinyi mnatoka wapi?
Mhm.
Walikuwa wanaulizwa na watu, wakasema mmoja anatoka Karen, mwingine anatoka South C.
Mhm.
Unajua South C?
Yeah.
Yeah. Sasa mimi nikaulizwa unatoka wapi? Mimi nikasema Kibera. Sasa walidanganyanga wanatoka Karen, walibaki for 4 years.
Eh. Mhm.
Wakijuanga watu wanajuanga watu wako Karen. So huwezi piga story za mtaa.
What?
So mimi nilikuwa napiga, watu wananiambia, oh my God, wananionea huruma.
Imagine.
Akituambia venye mnasurvive wengine hizo macho.
Mm.
Choo za Kibera juu unapatanga kuna hizo za mtaro, mtu anakutupia mafi kwa juala.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nikisema hivyo watu walikuwa wananipenda.
Mhm.
So wasichana wakaanza kunipenda wengi. Mpaka nilikuwa nabagua naangalia wewe ni mweusi leo sitembei na wewe.
Wow. Eh.
Unaona? Alafu nilikuwa natembea na Borana, Wahindi, weupe mwenye ako na manywele.
Oi. Eh.
Unaona hii sasa? Sasa kuna wenye alikuwa na natural.
Yeah.
Inaenda hivi.
Mhm.
Sasa hao ndio nilikuwa napenda.
Mm.
Sasa kuna dem alitoka tu from nowhere, alikuwa tu mfupi kama wewe. Sijui nyinyi watu wafupi mnakuanga aje.
Ah, jamani.
Wallahi alikuja kanivuruga Viki.
Wah, watu wafupi wanakuanga stubborn. Mm.
Sijajua alikuja tu akanikoroga kidogo, nika shift attention, nikaacha wasichana wote, nikaanza focus na yeye eh.
Ukaenda. Ehe.
So najipata niko shule alafu na sneak naenda kwa shule yao nagonga gate nafunguliwa na sitaki kujua juu mapenzi.
Wa? Mm.
Nikafanya bahati mbaya nikaanza kumpatia magift. Mpaka nikampatia picha yangu nikiwa mtoto.
Wow, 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 wow. Eh.
Ile unaona ile picha unapigwanga kama uko mdogo hivi.
Eh.
Nilibeba nikampelekea bana. Hey! Sasa si najua mapenzi imenoga.
We? Eh.
Alafu kitu nilikuwa nafanya, Si mimi niko form 4. By the time nilikuwa namaliza form 4, yeye akimaliza hiyo kila saa akifunga shule nilikuwa namuendea Meru kabla aende kwao because anaishi Meru, kabla aende kwao tuna book room tunakaa kama siku mbili tatu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ndiye aende.
Na yeye ndo analipa, si mimi.
Ngoja. Yaani kama uko secondary bado ulikuwa unajua kubook room.
No, sasa si mimi nimeshamaliza. But kabla nimalize pia nimai book akitukua shule wote.
Oh, yako. Eh.
But sasa sikuwa napata sikuwa na pesa. So hiyo wakati sasa nimemaliza, so nilikuwa nakanga ikifika kila term wakifunga naenda Meru.
Uh-huh. Mm.
Yeye analipa, alikuwa analipa fare. Kuna siku sasa nilienda sasa alikuwa dhani niko na pesa, kumbe sina.
Mm. Mhm.
Kumbe yenye nilikuwa nayo ndo nimeenda nao. Sasa tumefika nikamwambia sasa tuna check out room. Sasa sina fare ya kurudi Nairobi.
What?
Akaniambia aya, akiwa pole, acha niende kwa nyumba afu nitaulizia afu nitakwambia.
Ndakwambia.
Sasa mimi nimeenda najua msichana atanitumia fare.
Mm. Oh.
Nimetoka kwa hiyo room saa 4 asubuhi.
Mm.
Na kwa maana nilitembea Meru mzima mpaka 6.
Mm. What?
Nikamcall nikamwambia ni simu ya Marago, nikamwambia mambo, hujapata fare?
Mm.
Pia akaniuliza, aya, hujapata pia wewe? Ai. Na giza inaenda, akanituma nikalala kwa brother yake mwingine, but finally akanipatia pesa ya fare ya kurudi.
Mhm. Mm. Hey.
Sasa msichana venye mimi nikamaliza form 4, pia akamaliza form 4, yeye akabarikiwa akaenda university.
Mhm. Mm. Yeah.
Yeye akaenda Chuka.
Mhm.
Sasa Chuka ndo nilipeleka msichana wangu mdogo.
Yeah.
Sasa Chuka mimi sikubarikiwa kwenda, nilikuwa naenda ilikuwa nafaa niende Catholic University mimi, but sikuwa na ile marks ya.
Mm. Ya kuoni.
Sasa nilikuwa nafaa nisomee entrepreneurship. Entrepreneurship ilikuwa nafaa ulipe something like 40,000 per semester.
Mm. What?
Sasa sina, na mimi ni hustler.
Mm.
So nikachangia hizo course hivyo juu hiyo.
Yeah.
Ndio okay, nilikuwa nimequalify. Wewe ulipata ngapi?
Mm.
D.
Nino.
KCSE.
KCSE nilikuwa na B minor. Mm. What?
Wewe ni chopi. Sisi tulipata C minor. So mimi nilikuwa naenda kusomea. So yeye akafaulu juu hiyo familia yake ilikuwa na pesa, sasa akaenda university. Sasa kwa university akapata boyfriend.
Mhm.
Mama yangu. Boyfriend mweupe kuniliko.
Ikifika hiyo ligi hakuna competition.
Sikujuanga bado ni boyfriend. Sasa unajua like sasa si nyinyi mko sema kwa room hostel huko huko mali unasoma, maybe mko watu wawili kwa room.
Uh-huh. Mhm.
Sasa alikuwa na rafiki yake wakiwa kwa shule.
Mm. Mm.
Sasa yeye alikuwa akaacha rafiki yake kwa shule akakuja kuchukua room nje.
Yeah.
Sasa mimi kila siku napiga simu tunaongea. Kuna wakati sasa hivi naenda message yako class.
Mm.
Kumbe amekomboa room nje na huyu boyfriend.
Na boyfriend yake shit.
Sikuwa ijua for 3 years.
Mm. Mm.
Rafiki yake akafeel too guilty akaniambianga, mambo, mimi kusema ukweli Dan, nilikuwa naitwa Dan.
Mm. Mm.
Dan, sitakudanganya.
Hey.
Ruth kutoka na mwanaume na amekuwa na wanalalanga kwa nyumba kila siku. Nguvu iliniisha.
Uh-huh. Wa?
Uzuri mwanaume alikuja kama heartbreak akamuibia 50,000.
Wow.
Ati wow. Ameibiwa wewe unaniambia wow. Akaibonga.
Sioni mimi na expect ufurahie.
Okay, sikufurahia because bado nilikuwa nampenda.
As in,
Ushapenda mtu Viki mpaka hata ukisikia na kucheat uko tu sawa.
yeah.
Sasa I was in that situation because
Hey. Yani akikucheat yani uko sawa tena uko tu ndani, si ndio?
and then alikuwa my first lover.
Yeah, I know.
First, niko naelewa mwenye unajua sisi wanaume sasa ndiye alini break na kusijika anaijua. Sasa it was the first.
Hey.
Sasa yani unaona huyu ndo Mungu amekuja kuni.
God send.
Sasa nika heartbreakiwa hapo, nikakaa single kama 6 months.
Uh-huh.
Kuna siku akanitext akaniambia mambo, nakuja Nairobi, wakati naishi Kibera chini, nalala chini kwa mattress.
What? Mm.
Sina hata TV, kuna stove, yani hakuna maisha kwa hiyo nyumba na karatasi ya takataka hapo kwa ukuta.
Mm.
Akaniambia nakuja, nikashtuka. Ati but nakuja kuna mwanaume amenichukua huko Imara Daima.
Mm.
Basi sasa unajua sijaingia Nairobi. Sasa kitu kinapenia wewe jua tu.
Mm.
Sasa mtuna nikaanza kusahau, nikaanza kusema akina nampenda sijui nini nini.
Eh? Shit.
Wa sasa alikuja, sasa niko na wasiwasi aki nini itapenia na demu wangu.
Mapenzi mapenzi inakuwa na ujinga.
Kumbe jamaa sana ameenda sleepover, ava akaachiliwa kesho yake. Ati pole, hata sikufanyia kitu mbaya. Nilikuwa dhani anaweza niua but I'm safe.
Mm.
Nilisharudi Meru. Tangu hiyo siku nilikat. Alafu tena akanitafuta after 2 years kama nishaanza kuwa sasa comedian.
Eh, bado ukafall. Aha.
Sasa aliniambia nakuja kutafuta vitu nikampeleka Gikomba. Unajua mimi nakuanga top lager by the way, hujagundua.
Mm.
Mimi mtu akitaka kitu najuanga ukitaka samaki sasa nikamwambia nikampeleka Gikomba ka.
Mm. Ukashop.
Niliona msichana hivi nikasema ndio ni kitu nilikuwa nakufia. Unajua, let me tell you something Vicky.
Walai. Mm.
Men don't beat. Unaona sisi wanaume watu chapi.
Mm. Mm.
Sisi tukitaka kuchapa tunarudi gym.
Mnakuwa strong, aha.
Strong, as long uko tu gym uko healthy, unanyoa ndevu, unafanya nini, uko sawa, unarudingi kama mtoto.
Yeah. Yes.
Sasa mi nilirudi gym, mi bado niko pale pale, udem alikuwa amechapa.
Mm. Mm.
Nilimuona hivi mpaka pale town nikajifanya hapo Tom Mboya.
Mm.
Nikajifanya nafunga kiatu hivi na apite mbele nikaangalia.
Wow.
Nikasema nini ilikuwa inanituma hapa.
Oh, sad. Ah.
Hiyo ndo heartbreak nimekuwa nikakuwa single 2 years.
Uh-huh.
No sex, no sex, no ladies.
Uh.
Alafu niliachwa kama ninahangaika sina maisha. Mapenzi hata iko kwa akili. Haya, niambie yako.
Ah, no, miss nianze.
Niambie. Niambie yako ile sigendu.
Ah. Ah, ah, hakuna.
Okay, wewe ume heartbreakiwa.
Ah, no.
Why? So you are the one who heartbreak.
Ah.
Eh? Eh?
Watoke kwa story sasa.
No, no, juu tulianza ikakuuma.
What?
Juu ifike mahali mpaka Viki ameshika Mungu.
No. Unaona nini? Ah, tufanye hivi.
Mm. Mm.
Okay, we can discuss something else.
No, lakini mahali imefika umeshika Mungu.
No.
But mimi nakuombea. I promise this.
What? Yeah.
Mwanaume atakuwa to break.
Yeah. Ah, usimkase.
As long I'm alive. As long I'm alive nitatandika.
Mkase.
Wewe uki break sister yetu.
Amen. Hey.
But then, do you know it may happen.
Eh. Eh.
Nimefanya hizi vitu kadhaa.
Uh-huh.
Nimechapa wanaume huku nje juu na heartbreak madem beshte zangu.
Oh. Eh, jamani.
Naambianga tu mtu kaa jokes.
Mm.
Uki heartbreak huyo msichana utaniona.
Mm.
Alafu kiki happen hivi, alafu nauliza tu mtu, "Kama siku hizi uko happy, nini mbaya?"
Mm.
Tuliachana. Alafu tena ufanye bahati mbaya ulimchapa.
Wa? Mm.
Ai ai. Mimi napanga. Wale nimechapa watu huko Kibera Jesus story. So mi uvalue wasichana sana.
Mhm.
Like unaona sasa ni sister yangu.
Mhm.
Lazima nikuprotect. Hata nisikie zini umeenda hapo shule nisikie tu mtu amekupiga.
Mm.
Nijue.
Eh, unakuja. Mm.
So, what's your favorite food?
Mm. My favorite food. Unajua kama Waluhya tunapenda kuku. Lakini kenye nakula.
No, hiyo ni staple food.
Okay. Kenye huwa nakula sana ni githeri.
Really?
So unaweza kula githeri bila kuchoka as in yeah, unaweza pata kwa hii nyumba tunakula githeri morning, evening.
By the way, dem wa Facebook pia anapenda githeri. Eh, hata kuna siku ile tulitunuanga githeri.
Eh, githeri ni tamu. Githeri kwa favorite.
Kwanza unaona hii ile yetu tuko na githeri ile mahindi mbichi.
Oh. Yes. So, ukipata mix ya githeri na avocado nzuri.
Tumebarikiwa huku. Eh.
Ah, jamani. Huwa ina slap.
Avocado. Kuna mtu alituletea huko kwa wale watoto wetu wa Kibera, alituletea avocado mingi.
Mm. Mm.
Jana ndo sasa tumeanza kuzigawa.
Si ungetuletea hadi sisi.
Sasa zilikuwa ni watoto. Watoto walikuwa wakakula na sukuma, githeri na slap.
Ah. Ah.
So we githeri, drink, usitaje chang'aa.
Githeri, eh, drink.
Usitaje chang'aa.
We, mimi si mlevi.
Mm. Uko mimi.
Ati favorite drink.
Mm.
Ah.
Mm. Yes. Sawa sawa, eh.
Ati favorite drink.
Ati favorite drink, eh.
Eh, nipe nini? For example,
Mi my favorite drink inakuanga maji.
your favorite drink. Cause wezi penda maji.
No, imagine hata sasa nimekunywa hapa.
Unakunywa kwa sababu ya survival. Huh?
Not for survival. Okay, kitambo nilikuwa nakunywa pombe.
Mm.
So nilikuwa nakunywa nilikuwa mlevi mbaya.
Kalevi. Eh.
Until acha nikwambie why niliacha pombe.
Mhm.
Uje kila mtu ape na reason. Unaona mimi acha nikwambie why niliwacha.
Yeah.
Kuna siku Papa Shirandula, Obina, Eric Omondi, Jalango, Maselebo alikuwa anakuja Kibera, kuna tournament ya football ilikuwa ina happen.
Mm? Mm. What? Mm.
Ni wakati nilikuwa comedian ya so nilikuwa natakanga venye nitapata watu.
Mm.
Sijui kama unaelewa. Sasa hiyo siku nimesema leo nikiwapata.
Mm.
Hiyo siku bana nikatembea na marafiki zangu. Sasa wakaenda kununua pombe mahali fulani hapo tu kando.
Mm. Mm.
Ile sawa nanunua waka huyu mwenye alikuwa na pesa alikuwa anaringanga kidogo.
Mhm. Mm.
Alikuwa kwa shule yenu by the way.
Mm.
Lumi na wenyu.
Mm.
Sasa ye nikafanya bahati mbaya nikaonja.
Uh-huh. Mm.
Na alikuwa anasema kama ni nini mbaya hii? Akasema hizo unadwanyore hizo mautoto utoto kwa nini? Kama nilikuwa nataka sukunywa.
We?
Akaniambia mimi nikakunywa yote.
Mm.
Na kwamba nililewa, nilitapika kila kitu. So imenilemea kwa kiwanja, mpira inaendelea.
Mm.
Nafaa nipatane na Obina, Jalango. Hizo majina kubwa na nimelewa.
Mm.
Eh, nasikia tu wanatajwa, natamani kuwaona na niko kwa kiwanja.
Mm. Una strain kufungua macho ifunguki.
Eh, niko kwa kiwanja naanguka, nasikia pia MC ananitaja, "We prophet, sijui nini," naanguka, watu wananichekelea.
Mm. Alafu ulikuwa umevaa cape. Hey.
Eh, alafu nilikuwa na nini? Jumper ya yellow imekuwa black.
Uh-huh. Na imagine your situation.
Yaani nimechapa. Nakwambia nilitapika, alafu nikapoteza, alafu nilileweshwa, nimekula lunch KDF, nimeleweshwa kila kitu, nilipoteza vitu mingi and then nikasema nikakuwa mgonjwa 2 weeks kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Sister yangu akakuja akanichukua nikapelekwa hospitali juu nilikuwa nakonda, ni jirani alimwambia.
Wa? Mm. Wa?
Alafu sasa nikasema sitaki kunywa pombe.
Mm.
And then kitu ikafanya sana nikaacha vizuri ni sister my guardian, kuna mwenye alikuwa ananipanga school fees. Nimemname mtoto wangu anaitwa Emilia. Sasa akakuja akakufa wakati wa COVID.
Wow. Wow.
Na alikuwa anapenda watu wa drugs. Mpaka wa leo.
Hujatumia?
Mungu mmoja sijatumia.
Good boy. Ah.
Ningetumia hata singekuwa na nyinyi hapa by the way.
So hapo kwa favorite drink hata sijai kuwa na favorite.
Favorite. Chukua soda, sema soda ama fruits. Mimi sasa nakuanga maji, maji, maji ama soda bahati mbaya. But napenda maji. Aya, best wewe unapendanga movie gani?
Ah. Sana sana mi like kwa Nigerian movies.
Oh yeah. Sasa wewe Nigerian movies?
Eh, tuko hivi.
Wewe iko hivi. Celebrity crush wako hapa Kenya?
Amenianza.
Eh, nimesema tu.
What? Hiyo swali siipendangi.
Sema tu.
What?
Obvious, crush, unajua crush sasa mtu utaenda na yeye ni mtu unatamaningi, lakini mimi ukiniambia nasemanga Huda.
Eh, eh, jamani.
Huda Monroe.
Though, okay, kitambo nilikuwa nishaifikiria lakini
Nani? Ulifikiria nani?
kitambo shit.
Unasema na jina gani?
MC.
Usiseme MCAD.
No, no, no. MC Gogo.
MC Jesse. Ah?
Anyway, toka huko.
MC?
Toka huko, toka huko.
No, MC.
No, acha.
Wewe anataja wasanii wa ushago.
What? Ah, no, it's fine, it's fine. It's fine. MC Gogo, but it's fine.
Oh, ah.
It's fine.
Shika hiyo naye kila mtu alikuwa anamtamani MC Gogo.
Walai.
Basi siku hizi amenona.
Okay, mi sahi sina.
Hata siku hizi Edi amekonda kumliko.
Unajua nilishtuka.
But MC Gogo
Baka unajua hapo nyuma ilikuwa 20, ilikuwa what? 2020 ama. Alikuwa okay, kalikuwa kebamba nini?
Wakati nilipatananga naye, unajua tulipatananga naye wakati ndo akakuwa na video yake ya kwanza kabla ianze kutrend, tulikuwanga na hizi meeting za TikTok.
Eh. Mm.
Tukisikiza alikuwa anatuchezanga, tukienda meeting anatuchezesha hizo ma MC and then akakuja akapika.
Mm.
But demu wake sasa ni mrembo, atakupiga hakusikii.
I know. Mhm.
Demu wa MC Gogo please, alikuwa na joke. Aya, ya mwisho.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Mm.
Ukiambiwa uchague inaitwaje? Between rice and ugali utakula gani?
Ugali.
Mbona si rice na wewe ni dem?
Kwa sababu mimi ni Mluya.
Sasa guys, acha tukate, anaenda kuoga.
Ai.
Guys, thank you so much for watching this show.
Uh-huh.
Huyu anaitwa Vicky.
Yeah.
Ananga mambo mingi.
One follow TikTok.
Wa kufollow TikTok. Baadhi ya video zake zote ziko na filter.
Yes. Mm.
Yenye haina filter huo si Vicky. Wa kufollow TikTok ni Vicky Obaye.
Uongo. Vicky Obaye ama Vicky.
Hata pia mimi ndio Baba County Obaye.
Walai.
Wallahi.
Ati.